Nikukaribishe sana mtazamaji wa Manyuz TV kuendelea kupata habari za kimichezo kutoka hapa. E bwana, siku ya leo ya Machi 14, 2026, siku ya Jumamosi, kulikuwa na mchezo wa Ligi Kuu NBC Tanzania Bara ambao ulipangwa uchezwe katika viunga vya Arusha katika uwanja wa Shekh Amri Abeid majira ya saa 10 jioni. Mchezo huo ambao ungewakutanisha klabu ya soka ya TRA United ya mkoani Tabora dhidi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam ulihairishwa kutokana na mvua kubwa ambayo ilinyesha na kupelekea uwanja ambao ungetumika kuchezeka mchezo huo kuwa sio rafiki kutokana na madimbwi na vijaruba vya maji kujitengeneza katika uwanja na kupelekea kushindikana kuchezeka kwa mchezo huo. Bodi ya Ligi iliweza kutoa taarifa ya kuahirisha mchezo huo na kueleza taarifa rasmi kuhusiana na mchezo huo lini utachezwa itatolewa baadaye baada ya kuwa tayari imeshapanga. Kupitia peji ya klabu ya soka ya Simba Sports Club iliweza kuelezea kwa kina juu ya taarifa hiyo ya bodi ya ligi TPLB. Imeandika hivi: Bodi ya Ligi Kuu imehairisha mchezo wa Ligi Kuu ambao ulipangwa kufanyika leo saa 10 kamili jioni dhidi ya TRA United kwa kutumia kanuni ya 34.1 mabano 1.4 ya Ligi Kuu kuhusu kuahirisha mchezo wa kanuni ya 39.13 kuhusu waamuzi kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha mkoa wa Arusha, hali iliyosababisha uwanja wa Shekh Amri Abeid kutofaa kwa matumizi ya mchezo huo kwa mujibu wa kanuni. Asante kwa wanasimba wote waliojitokeza uwanjani kuja kutushangilia. Hashtag nguvu moja. Ilikuwa ni peji ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ikitoa taarifa hiyo ya kuahirisha kwa mchezo huo wa TRA United dhidi ya Simba Sports Club uliopangwa kuchezwa siku ya leo kutokana na tatizo la mvua kubwa ambazo zinanyesha katika ukanda wa nyanda za juu kaskazini mashariki, hususan mkoa wa Arusha, imepelekea uwanja huo kujaa maji na kushindikana kuchezeka.
Yes. Mashabiki wote tafadhali mnaomba mtoke nje ya uwanja.
Kingine ambacho kilizua taharuki katika uwanja huo ni kutokana na mashabiki kugoma kutoka nje kutokana na kudai kwamba kadi ambazo zilikuwa zimeskaniwa endapo watatoka nje basi hazitaweza kutumika tena, swala ambalo liliweza kutolewa ufafanuzi na management ya uwanja huo, na endapo mechi hiyo itapangwa tarehe itakayowakutanisha tena TRA United dhidi ya Simba Sports Club, basi kadi zao pamoja na gharama ambazo wamezitumia katika mchezo huo zitaweza kufidiwa na kuushuhudia tena mchezo huo ambao ulipangwa uchezwe siku ya leo. E bwana, hii ni Manyuz TV, endelea kufuatilia kwa kupata updates mbalimbali za kimichezo kutoka hapa. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tukutane tena hapo baadaye.
Run.